Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu pendwa Masjid Mtoro Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu zinazokujilia kwa anwani isemayo ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, darsa ambazo zimekuwa zikikujilia katika namna tofauti tofauti, na haswa tumekuwa tukieleza asrari alquran wa asrar asma'illahi alhusna, siri za Qur'ani na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falillahi alhamdu. Katika siku ya leo tutaeleza fathu tijara, kufungua biashara. Bila shaka kila mmoja kwa namna moja au nyingine ana biashara inayomsaidia kujikimu katika mahitaji ya lazima katika maisha yake. Na biashara inataka usimamizi, biashara inataka ulezi, haswa katika kujiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuikabidhi biashara yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iweze kukuletea maendeleo. Biashara yataka ikuletee faida. Biashara yataka isipotee kile ambacho unachokichuma, kwamba unapofanya biashara yako jioni uone kile ulichokipata katika faida. Kwa hivyo leo tutaizungumzia fathu tijara, namna gani biashara yako utaifungua, na kila unayemuona ameendelea katika biashara tambua ana namna ambayo ameiweka katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siri zilizopo katika Qur'ani hasa leo tutajifunza, tutatanguliza aya takriban 4 ambazo hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea siri kubwa. Moja katika siri yake ni kwamba kila aya iko katika sura yake tofauti na nyingine, lakini utakaposoma pale utakapoishilizia katika aya ya kwanza itafanana na aya ya pili, na aya ya pili itafanana na aya ya tatu, na aya ya tatu itafanana na aya ya nne. Angalia siri za Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu vya ajabu katika Qur'an. Aya ya kwanza iko katika surati Tariq, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Aya ya pili inapatikana katika surati Al-Qari'a, aya ya kwanza mpaka ya tatu. Aya ya tatu inapatikana katika surati Al-Haqqa, aya ya kwanza mpaka ya tatu. Na aya ya nne inapatikana katika surati Al-Qadri, aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Hizi aya tatu zilizoko katika sura, takriban aya nne zilizoko katika sura nne tofauti, ndani yake kuna siri kubwa kwa mfanyabiashara. Falillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabaki kuwa ni Mungu kwa namna alivyoyapangilia mambo ambayo yanamsaidia mwanadamu katika kila mahitaji yake ya lazima ya kila siku. Na hizi aya katika utaratibu nitakaokuelekeza zitatumika katika namna nitakayoisema hapa punde. Kwanza tuzisome hizi aya tuzifahamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Katika surati Tariq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, anasema nini? Allah anasema was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib. Nitakueleza hii aya tunakwenda kuifanyia kazi namna gani. Lakini ukitazama katika surati Al-Haqa kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipangilia hizi aya katika hii sura katika hali ya ajabu. Lakini vile vile ukitazama katika surati Al-Qari'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya kwanza ya sura hiyo, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema Al-Qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a. Hii ni aya iliyo katika sura ya tatu. Lakini aya ya mwisho katika surati Al-Qadr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema nini? Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Mahallu shahid, tutaelekezana katika hii aya. Hizi aya nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri ya ajabu, na namna ambavyo utaichukua katika kila aya moja kuelekeza katika sura nyingine na aya nyingine, utafanya kama ifuatavyo. Hizi aya ukizitazama kuna vitu vinakuja kufanana. Ala sabili almithal, ukichukua surati Tariq, wassamai wattariq wama adraka, utaishia hapo, wama adraka, hapo hapo. Ukichukua aya ya pili katika surati Al-Haqa, utachukua Al-Haqat mal-Haqa wama adraka, utaishia hapo. Aya tatu surati Al-Qadri utaichukua inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka, utaishia hapo. Alafu aya nne utaichukua katika surati Al-Qari'a, Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka. Kwa hivyo utakapoichukua sura ya kwanza wama adraka, ukichukua sura ya pili wama adraka, utaichukua sura ya tatu wama adraka, utaichukua sura ya nne wama adraka. Katika kila aya utakapoichukua ukaienda nayo mpaka wama adraka, unatakiwa uichukue mara saba. Yani katika surati Al-Haqa utaichukua mara saba, Al-Qari'a mara saba, Al-Qadri mara saba, At-Tariq mara saba. Na inapendeza zaidi utakapozichukua hizi aya uziandike kuwa mahwa, ziandikwe kuwa mahwa. Baada ya kuziandika utafanyaje? Baada yake utachukua utaziweka katika maji safi ya kunywa au yanayostahiki kunywewa. Kisha baada ya kumaliza mahawa hii itatumika kwa ajili ya kunywa. Utakunywa asubuhi na utakunywa jioni. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kuna sura takriban tatu na kila sura ina siri kubwa mno. Sura ya kwanza inaitwa Surati Al-Asr, sura ya pili inaitwa Surati Al-Falaq, na sura ya tatu ambayo inakwenda kuhitimisha inaitwa Surati Al-Quraish. Kila sura habari yake ni kubwa na kila sura moja ina mambo mazito. Tukianza na hii ya kwanza, Surati Al-Asr, ina aya takriban tatu. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi anaieleza katika fadhila zilizomo katika sura hii, imebeba mambo ambayo ni mahitaji ya kila kinachohitajia katika maisha ya mwanadamu. Yaliyopo katika ulimwengu yote yamebebwa katika hii sura. Ni sura ya ajabu, ina mambo mazito mno. Mwenyezi Mungu amesema katika hii sura baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Sadakallahu alazim.
Hii aya Mwenyezi Mungu anazungumzia zama, anasema, anaapa kwa zama za alasiri, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara isipokuwa aliyeamini akafanya yaliyokuwa mazuri, akashikamana na haki na akashikamana na kusubiri. Surat al-Asr, sura fupi, ina mambo mazito mno. Hii sura tutakuja kuona namna gani ndani yake ina siri ya ajabu. Lakini sura ya pili ni Surat al-Falaq. Surat al-Falaq ni katika sura ambayo watu wengi wamehifadhi, lakini hawaelewi siri yake, hawajui uzito wake. Sura hii kwa mfanyabiashara itakwenda kumsaidia kufungua kila aina ya vifungo na kila aina ya hasad. Na yenyewe sura hii Allah amesema katika aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho. Allah anasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Sadaqallahu alazim. Surat al-Falaq, sura yenye kufungua vifungo, mafundo, uchawi ule wa nafith, kila aina ya tatizo ambalo mfanya biashara atakabiliana nalo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungua kwalo. Hasadi za watu, baadhi ya biashara zinaharibika kwa sababu ya hasad. Utaona kuna watu wamerithi biashara kwa wazee wao, biashara zilikuwa nzuri, biashara zilikuwa zinakwenda vizuri, wameachiwa makampuni makubwa makubwa, lakini baada ya kuondoka wale wazee wao na kuacha zile tamaduni ambazo wazee wao walikuwa wakizifanya, siku baada ya siku zile biashara zinaporomoka. Suratul Falaq. Lakini baada ya Suratul Falaq kuna Surat Quraish. Suratul Quraish ni katika sura ambayo ina mambo makubwa na mazito. Ni sura ambayo inaleta amani, mambo ya vini macho katika biashara vinapotea. Lakini vile vile Surat Quraish ndiyo sura ambayo inaleta riziki kwa mfanyabiashara kwa wepesi, kama zilivyokuja katika baadhi ya aya zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Surat Quraish, falyabudu rabb hadha albayt, mwabuduni Mola wa hii Kaaba tukufu, alladhi, Mola ambaye at'amahum min ju'in, ana kawaida ya kuwalisha wenye njaa, wa amanahum min khawf, na anawapa amani watu wenye wasiwasi na hofu. Sura hii ukisikia mtu biashara yake inaendelea, hakuna majambazi, hakuna wezi, hakuna wachawi wanaoweza kufanya mabaya katika ile biashara, Surat Quraish, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura hizi tatu, Surat al-Asr, Surat al-Falaq na hii Surat Quraish, zifanye mahwa, na hii mahwa itumike kwa ajili ya kukoga. Atakoga mtu, lakini kama nafasi ya kukoga sehemu tahara hakuna, atajipaka hizi sura, ajipake katika mwili wake. Lakini kama hilo halitoshi, baada ya kumaliza umeshaandika zile ambazo utatumia kunywa, aya 4 katika sura 4 zinamalizia wama adraka mara 7. Kisha ukatumia kuandika hizi ambazo Surat Quraish, Surat al-Asr pamoja na hii sura ambayo nimeielekeza hapa chini, Quraish, Falaq na Surat al-Asr. Hizi zitatumika kwa ajili ya mwili nje, ima kukoga sehemu tahara au utumie kujipaka baada ya kukoga mwili wako, ikiwa hauna mahala pasafi pa kuweza kukoga, isiwe chooni. Hii ni Qur'an, tahadhar. Hii ni Qur'an, la yamassuhu illa almutahharun. Inahitaji usafi, uzingatie usafi. Qur'an haitaki na vitu vichafu, na ndio maana leo baadhi ya watu dua zao zinachelewa au zinakuwa hazijibiwi kwa Kwa sababu ya kushikamana na vitu vichafu. Mtu yuko Uingereza, yuko Marekani, anataka afanyiwe dua, ile siku ya dua yeye mwenyewe kalewa, ile siku ya dua yeye mwenyewe nywele zake kaunganisha unganisha kati ya mambo yasiyokuwa halali, makucha yake kati ya rangi alkhasil, ana mambo ambayo kwamba hayatakiwi kuyafanya. Zingatia wakati wa dua yako kuwa msafi na uwe katika mazingira mazuri, ili ufananie na kile unachoombewa. Na ndio maana sisi Kizawia tunapomfanyia mtu dua, duaul ghaib, mtu aliyoko mbali katika nchi za mbali, tunamshauri ile siku anafanyiwa dua naye mwenyewe awe katika msala, awepo nyumbani, hata kama si Muislamu awepo nyumbani, tumpe utaratibu, akoge, ajitie manukato pale alipo, akae hali ya kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kile anachoombewa aweze kufikia malengo yake. Lakini vipi unaombewa dua hali ya kuwa we mwenyewe ile siku unafanyiwa dua huko tayari umeshapiga glasi, umeshalewa, hujitambui, mwili wako si msafi, nguo ulizovaa hazieleweki, mwili wako uko wazi. Haya ni katika mambo ambayo anayekusudia kumwomba Mwenyezi Mungu yataka ayachunge, ayaelewe. Baada ya kukuwekea utaratibu huu wa mahawa ambayo utakunywa kutokana na aya za Qur'an na mahawa ambayo utakoga au kujipaka kutokana na sura za Qur'an, sasa utaanza kusoma hizi aya na hizi beti, aya mbili zenye siri ya ajabu katika masala ya kibiashara, ili biashara yako iendelee, dukani kwako wateja waongezeke, pasikauke wateja katika biashara yako, shughuli zako ziwe na natija, uwe na maendeleo na mafanikio. Soma sasa kisomo cha aya zifuatazo, mwisho utasoma beti nitakayoisoma hapa mwisho. Aya ya kwanza utakayoisoma baada audhu billahi minash shaitani rajim iko katika surati Aljumaa, aya ya mwisho kabisa. Mungu anasema nini? Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Angalia hii aya. Mwenyezi Mungu sikiliza anavyoeleza katika hii aya. Anasema nini? Anahitimisha nini hapa? Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha watarakuka qa'ima. Anzia hapa, qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Sema e Muhammad, waambie ma 'inda Allah, yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairun min al-lahwi wa min at-tijara, ni bora katika michezo yao ya kipumbavu na biashara zao wanazopuuza ibada ya swala, wakaona waendelee kufanya ibada, waendelee kufanya biashara zao, wakakuacha wewe hali ya kuwa umesimama unafanya ibada peke yako, wamekukimbia, wanashughulishwa na ibada zao, wanashughulishwa na biashara zao. Wallahu khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kutoa riziki. Hii aya husomwa mara 313. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili ambayo utaisoma iko katika surati Al-Hajj, baada audhu billahi minash shaitani rajim, pale Mwenyezi Mungu anapotoa tamko la kuwakusanya waja kutoka pande zote za ulimwengu kwa ajili ya ibada ya hija, na kwa siri hiyo hiyo ndio itatumika kwa ajili ya kuwakusanya watu katika biashara yako. Subhanallah. Mungu anasema nini katika hiyo aya? Allah anasema waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatini min kulli fajjin amiqa. Hii aya ina siri kubwa sana, na tuisomeni mara kwa mara kwa ajili ya biashara zetu ziendelee, biashara zetu zipate faida, biashara zetu zisikauke wateja katika maeneo tunayofanyia biashara. Hii aya ina siri kubwa mno. Hii aya utaisoma mara 313. Mwisho utahitimisha na uradi. Uradi huu unapatikana katika kitabu Tayyib al-Asma, Kule mwishoni katikati pale kuna beti inasema kama ifuatavyo. Hiyo beti nayo utaisoma mara 313. Inasemaje? Wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima wa amnan wa imana min shaubi salima bima'rufika alma'rufi zidna murahima wabarik lana fi zar'i wadh-dhar'i daima wanim lana ushbu nabati wa mar'ahu. Hii utaisoma na yenyewe mara 313. Habari yake kubwa, ukishaichukua hii mara 313, aya ya kwanza, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairu min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. 313. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatin min kulli fajjin amiq. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatin min kulli fajjin amiq. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatin min kulli fajjin amiq. 313. Wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima wa amnan wa imana min shaubi salima bima'rufika alma'rufi zidna murahima wa barik lana fi zar'i wadh-dhar'i daima ونمننا عشب النبات ومرعاه. ورزقا جزيلا واسعا مترادما وأمنا وإيمانا من شوب سالما بمعروفك المعروف زدنا مراحما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما ونمننا عشب النبات ومرعاه ورزقا جزيلا واسعا مترادما وأمنا وإيمانا من شوب سالما بمعروفك المعروف زدنا مرحما وبارك لنا في الزرع والضرع دائما ونمننا عشب النبات ومرعاه. 313. Ukimaliza, baada ya kuhitimisha kama ada dua yetu kule tumeanza, tunaanza na istighfar, tunakwenda na tahlili, tunakwenda na salatu ala nabi. Tukifunga tunafanya vile vile, kwanza kabisa tunafanya himdi, tunamaliza na salatu ala nabi. Kwa utaratibu huo, insha Allahu taala, biashara yako Mwenyezi Mungu ataifungua na itakuwa na maendeleo. Biashara ulianza nayo itazalisha biashara nyingine, na utaona siku baada ya siku maendeleo yakipatikana na watu hawakauki katika biashara yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya machache tuliyasikia tuweze kuyafanyia kazi, na insha Allahu Taala tupate natija katika yale yaliyoelezwa katika darasa yetu. Almuhimu kwako ni kufanya kama tulivyokuelekeza, na siku nzuri ya kuweza kuifanyia kazi ni siku ya Jumatatu. Uanzie siku ya Jumatatu. Ukianza katika siku ya Jumatatu utaona kuna wepesi wa hali ya juu. Na hii dua husomwa takriban kwa siku 7, kama vile ambavyo zile za mwanzo zilizoandikwa aya zile 4 umeandika mara 7, na hizi sura zimeandikwa mara 7, na katika kusoma kule 313, na hizi siku zifuatane, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku ya 7. Utaona mambo makubwa kwa hauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakuwa umekwama popote, basi insha Allah namba zetu za simu zinapita hapo, utatupigia au utatuuliza na insha Allah tutakufahamisha.
Hii ni Mtoro TV.